Ndugu zangu, mimi mtanisamehe sana. Mbunge wa Temeke naye anataka serikali ikalipe bilioni 4 kwa mkopo ambao serikali haikuhusika. Unajua mambo ya ajabu sana. Ninyi manispaa mmekaa mkaenda kuzungumza na CRDB. Mazungumzo yale wala hayajulikani mlikuwa mnazungumza nini. Inawezekana mazungumzo yale ni ya kificho, labda palikuwa na percentage. Mmeshindwa kulipa, mnataka serikali ilipe hilo deni. Kwa hiyo tuna manispaa ngapi? Tuna halmashauri ngapi? Zikawe zinafanya mamikopo yao kule ya ovyo ovyo ya wizi, serikali inakuja kulipa. Hilo msahau. Ninyi mtalibeba wenyewe. Kwani shule zote zilizojengwa Tanzania na watu wote waliojenga mahospitali walienda kukopa CRDB? Kwanza ni kukosa nidhamu ya fedha za serikali kwenda kuzinvolve, kwenda kukopa kwenye commercial bank. Halafu mnakwenda kulipia fidia. Na kwa vyovyote hiyo fidia, wale waliotoa maeneo lazima walizungumza na watendaji wa halmashauri. Ndio wizi ulivyokuwa unafanyika. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, najua ulikuwa haupo, lakini ngoja nikutandike tu kwa sababu wamekutuma wewe kuja kuzungumza hapa. Hakuna hela itakayotolewa na serikali. Sana sana serikali inaweza ikatuma wakaguzi na kuchunguza hizo fedha zilikuwa na corruption ya aina gani. Na kamanda wa TAKUKURU, naomba ufuatilie hilo, wamenisaidia kujieleza hapa hapa ili tujue hiyo hela nani alikwenda kunegotiate na CRDB. Je, maeneo hayo yalikuwa ya nani? Je, hizo fedha zilizolipwa kweli ndizo zilizokuwa zinastahili? Kama ni bilioni 10 na ngapi amesema? 12. Je, yale majengo yaliyojengwa yana thamani ya bilioni 12? Unaweza ukakopa ukalipa compensation bilioni 12, halafu kajenga majengo ya milioni 500. Yaani hapa mimi nimeshaona ufisadi mkubwa unaelea tu. Najua watakulaumu waliosema, lakini umefanya vizuri kujichongea hapa.